Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yes, karibuni sana kwa ibada ya Kiswahili. Hakika tukaweze kuanza pamoja. Tuombeni. Mungu Baba, tunasongea mbele zako tukishukuru jina lako, kwa maana wewe unatenda mema. Asante kwa kuwa nasi na kutuongoza kufika mahali hapa Jehova. Tunashukuru jina lako na kusema ni asante. Wacha Mungu katubariki tunapoenda kuanza ibada hii. Wacha Bwana Roho wako akaweze kutuongoza. Wacha Mungu tukaweze shuhudia baraka zako mahali hapa. Mungu tuongoze. Tenda mema kwetu Jehova. Wacha Bwana ukabariki yote ambao taenda simama na kutumika mahali hapa Bwana. Wacha Yesu katende mema kwake Mungu. Mungu pia kwa mtumishi ambao taenda simama na kutupea neno lako Bwana. Wacha Mungu ukambariki na ukamuongoze Yesu. Na hakika Bwana, tutakapoona Mungu tamati ya ibada hii imekuwa njema na imekuwa ya baraka Jehova, shukurani itakuwa juu yako. Wacha Mungu ukawe nasi na ukatutangulie. Na kwa jina lako takatifu tumeomba na kuamini.
Siku ya leo ningelipenda tuzungumuze jambo hili, kufanya kazi pale ambapo Mungu ameruhusu tufanye. Ukiangalia Luka mlango wa 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba aliwachagua wengine 72 na akawatuma wawili wawili watangulie katika kila mji aliyekusudia yeye mwenyewe kwenda. Lakini akawatuma watangulie kwenda mbele. Na walipotangulia kula kwenda mbele, hili haje nyuma ni yale maeneo yeye mwenyewe alikuwa amekusudia kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tujifunze kwa dakika zile ambazo tukaenda kuzitumia kufanya kazi ya Mungu pale ambapo moyo wa Mungu hupo. Kristo angetumana maeneo mengi, lakini kuna mahali alipokuwa yeye mwenyewe amekusudia kupeleka habari njema. Funga macho tuombe. Baba, zungumza nasi tunapojua moyo wako, mahali unapotaka tufanye kazi, maana ndiko alikowatuma mitume. Fungua macho yetu, fungua mioyo yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Nikisema maneno haya, Yakobo alifanya kazi miaka 7. Maana baba yake alimwambia aende akatafute mke mahali mke mama yake alikotoka, yani kwa Labani Harani. Lakini alienda na message moja, yeye aende atafute mke. Na alipoulizwa na Labani, usinifanyie kazi bure, nipe mshahara wako, alisema nipe binti yako. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofanya miaka ile 7 na akaongezwa mingine 7, yeye hakuona kuchoka, lakini lengo lake alikuwa ameenda kutafuta mke. Tunafanya kazi mahali ambapo Mungu ametutuma, hatuoni kuchoka, hatuoni njaa, hatuoni usumbufu, hatuoni changamoto. Tunatafuta yule ambaye Kristo ametuambia twende tukamtafute, ili watu wake wa mlingo wakamjue Yesu. Bwana asifiwe. Wanatuambia ni maeneo yaliyo na uchawi, maeneo yaliyo na ushirikina. Wanasema ombeni sana. Maana mzee mmoja aliyekuwa naye jana kabla ya kuja huku aliniambia amejua ya kwamba tutabadilisha mlingo. Sitaki tuanze kuongea kuna wachawi, tuseme kuna waganga. Ninataka wachawi wajue ya kwamba tumekuja na Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mlingo. Bwana asifiwe. Na huyu Mungu atabadilisha mlingo kama vile timu ilivyokuja. Tulishirikiana, watu wakaja kwa semina, wakauliza maswali na mlingo inafunguka kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo hakwenda kutafuta mashamba, Alikuwa ameenda kutafuta mke kama vile alivyoambiwa na baba yake. Mimi sijaenda kutafuta mashamba, nimeenda kutafuta watu wa Mungu waliosaulika, waliopotea. Maana Mungu amenijulisha na mke wangu ya kwamba ameamua watu wa Mlingo wapokee habari njema na wakamjua Yesu kama vile tunavyomfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Pauli anasema ya kwamba Warumi mlango wa 15 mstari wa 20, kuna maneno mazuri anayasema. Yaani injili yake ilikuwa specific. Nimesema Romans 15:20 to the most forgotten people. Naomba mchungaji usomee. Alielekeza injili yake. Na ndio nimesema ya kwamba moyo wa Yesu Kristo kuna maeneo ambayo alikuwa ametumana. Maana aliona yale maeneo yanahitaji habari njema na akapenda yale maeneo yakamjua Yesu Kristo. Roman, kama alivyosema mchungaji, 15:20.
15:20. Biblia inasema hivi, rather as it 15:20, it begins this way. It has always been my ambition to preach the gospel or the gospel where Christ was not known, so that I would not be building on someone else's foundation.
Bwana asifiwe. Pauli anaposema ya kwamba imekuwa my ambition kuhubiri injili ya Kristo maeneo ambayo Kristo hajulikani. Kuna wengine ambao wametumwa kuhubiri injili ambapo Kristo anajulikana. Kuna wengine wamepewa mizigo kuhubiri sehemu za town. Wengine wametumwa kuhubiri misituni na wamepewa ujumbe wa upeleke sehemu zilizosahaulika, na wengine na ujumbe wa town, na wote wameitwa na Kristo, maana ndiye aliyesimamisha watumishi. Jona akaambiwa ya kwamba aende mji wa Ninawi akapige kelele watu wa Ninawi watubu. Ujumbe ambao Yona alipewa si ujumbe wa Macedonia, si ujumbe wa Ukambani, ni ujumbe wa Nineva. Bwana asifiwe. Na kama angelichukua ujumbe wa Nineva haupeleke Tarashishi, haanze kuongea la Mungu, maana lina nguvu. Najua watu ya kwamba wangeliokoka, lakini ujumbe aliyokuwa amepewa Yona mwana wa Mitai ni ujumbe wa Ninawi. Are we together? Wahubiri wengi wanahubiri ujumbe waliopewa sehemu ambazo zingine, na ujumbe waliopewa labda ni wa misituni, wanapeleka town. Ujumbe ni wa town, wanapeleka misituni. Lakini ukweli ni kwamba preach the message kwa wale watu ambao Mungu amekuambia nenda kwa hao watu. Are we together? Ezekieli akaambiwa nenda ukawaambie watu watasikia, wana mioyo migumu, hata wasiposikia nimekutuma kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ya kwamba je, si kutumwa kwa nyumba iliyopotea ya Israeli, inanipasa niwaendee? Maana alijua ya kwamba ametumwa kwa nyumba iliyopotea Israeli. Baadaye akasema ya kwamba kama vile baba yangu alivyonituma nami ninawatuma. Shikeni njia kuendea nyumba ya Israeli. Kwa hivyo alikuwa anawaagiza, na alipowaambia hawa 72 ya kwamba watangulie kwenda kila mahali moyo wake uliopo alikokuwa amekusudia, maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba aliwapatia message, mkaponye wagonjwa, mkakemee mapepo na mambo ya kuendelea. Bwana asifiwe. Na mstari wa pili Luka 10 anasema ya kwamba muombe Bwana wa mavuno hawatume watendakazi shambani kwake. Je, watumishi walikuweko? Hata wao ni watumishi, lakini anasema ombeni Bwana wa mavuno hatumane, maana mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Naomba unipungie mkono hivyo, I'm communicating. Kwa hivyo nimesema ya kwamba ujumbe wa Mungu, Mungu akiangalia anaona ya kwamba kuna somebody somewhere anahitaji habari njema, na ile habari njema ameguza mmoja, akamwambia nenda Ninawi, akamwambia nenda, nenda peleka ujumbe mwema. Maana Pauli ni chombo kiteule cha Mungu, achukuaye jina na kulipeleka mbele za wafalme na mbele za mataifa na makabila. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema fanya kazi pale Mungu moyo wake unapokusudia. Nimeona ya kwamba watu wengi wametumia muda mwingi, pesa nyingi kufanya kazi ambayo Mungu hajasema wakati huo.
Pamoja nami ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 6 na mstari wa 7. Mchungaji utanisomea Acts of the Apostle chapter 6, chapter 16 verse 6 to 7. Utaona ya kwamba kuna maeneo Pauli alienda, lakini Roho wa Mungu hakumruhusu. Na baadaye Roho wa Mungu akamruhusu apande makanisa, afanye church planting. Na alipokuwa Zimanya alikuwa anapitia maeneo, nasikia Mungu anaongea nasi ya kwamba hapa anahitaji kazi ifanywe. Maeneo mengine napitia sisikii sauti. Kwa hivyo nilikuwa napenda kwenda katika maeneo ambayo nasikia Mungu akifanya kazi, ambao kuna uwepo wa Mungu. Musa akamwambia Mungu, usituruhusu kuondoka hapa kama Bwana hautaondoka pamoja nasi. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Endelea.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa.
Fika hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivi Mtume Pauli alikuwa akitembea na akifika mji fulani anajaribu kucommunicate, kukaa tu atafute kamba station, lakini Roho wa Yesu hakuwa akimpa ruhusa, hakuwa akimpa breakthrough, hakuwa akimuongelesha. Basi anaondoka anaenda mahali pengine, Frigia, hakusikia uwepo wa Mungu. Akatembea akaenda Bithinia, hakusikia uwepo wa Mungu. Akaenda Galatia, hakusikia uwepo wa Mungu. Akapita moja kwa moja mpaka Troa. Na alipokuwa pale Troa, akaona maono ya mtu mrefu ng'ambo ya mto, mtu wa Macedonia, akimwambia vuka Mtume Pauli tusaidie. Bwana asifiwe. Akajua maeneo yale sikuruhusiwa, yale sikuruhusiwa, sikusikia uwepo wa Mungu. Bila shaka Macedonia inahitaji Injili. Wakaondoka wakaenda Macedonia, wakafika mji wa Filipi walikokuwa Warumi, wakakaa kule. Maandiko yananiambia kwamba wakiwa maeneo yale wakawa wanaongea na watu, wakakutana na Lydia. Mungu alikuwa ameandaa moyo wake, na wakaendelea, wakatiwa gerezani, wakapigwa usiku wa manane, wakamsifu Mungu. Mlinzi wa gereza akaokoka, sema akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingine najiuliza, yale maono yalikuwa yanampeleka Pauli akapigwe? Maana alipokemea yule msichana mwenye pepo, msichana akaanguka, wale mabwana wakamshika wakamtia gerezani. Lakini akiwa gerezani, mikono ilikuwa imefungwa, miguu imefungwa, lakini mdomo haukufungwa. Bwana asifiwe. Kumbe Roho wa Mungu anaweza kukuelekeza mahali kwenye mateso, utateseka, kuna njaa, hakuna chakula, kurogwa na lakini mshindi wa Mungu uonekane, maana Roho ameongea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipomwelekeza alipata majaribu, na mtu mmoja mlinzi wa gereza akapata kuokoka, akamkiri Bwana Yesu, akasema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Kwa hivyo maeneo ya Galatia, Frigia, Bithinia, basi Roho hakuruhusu, isipokuwa baadaye alirudi Galatia, Asia Minor, akatangaza Yesu na Wagalatia wakaokoka. Lakini mara ya kwanza Roho wa Yesu hakuruhusu. Are we together? Ndio maana nimesema unielewe vizuri. Kuna maeneo mengi sehemu za Duruma, lakini Mungu ametuelekeza na anazungumza nasi kuhubiri Injili sehemu ya Mlingo. Na tukimaliza Mlingo, nasikia Mungu akiniambia kwamba maana Mlingo ndio ana mateso mengi, tutakuja Vigurungani na tusonge mbele tukipanua ufalme wa Kristo, na ikiwezekana kabla ya kurudi nyumbani tukiritaya, tuache makanisa mengine yakiitwa DCC. Makofi kwa Yesu. Haya yatawezekanaje? Yanahitaji maombi yangu, yanahitaji maombi yako, yanahitaji weze kusimama nasi kwa maombi. Ndio nimesema maeneo ambayo Kristo aliyachagua, mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu. Unafanya kazi kidogo, watu wanakuja kwa Yesu, mchungaji niombee, mchungaji niombee, niombee. Kwa maana Roho wa Mungu amekwisha kutembea. Unafanya kazi mahali ambapo uwepo wa Mungu ulipo. Bwana asifiwe.
Pesa nyingi imeharibiwa mahali ambapo Mungu hajasema. Maana watu wanastahili waombe kabla ya kuenda. Wakiomba Roho wa Mungu hatawekelekeza. Bwana asifiwe. Pesa inatumika nyingi ama Mungu hajazungumza, ama Mungu hajatumana, amengoja kutumana baada ya miaka 5. Kuna sehemu ametumana mwaka huo na pesa inaharibika kwa mali ambayo atatumana baada ya miaka 5. A lot of time inakuwa wasted. Watu wanachoka. Mbegu anapanda na hakuna mtu akufuatilizia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ya kwamba Mungu ametuzungumzia kutangaza habari njema katika maeneo yaliyosahaulika. Paulo anasema yeye anahubiri Injili kule Kristo hajulikani. The most forgotten areas. Ukienda watu waliosahaulika, unakuta kuna wengine waliosahaulika. Hata wanapochagua rais wanamuona tu kwa karatasi. Wanapochagua hata diwani wanamuona kwa karatasi. Wanaona gari ya polisi pakuwa imefanyika uhalifu au ndovu imeuliwa. Hata kuna wengine najua rais wao ni kama Kibaki. Kwa hivyo hayo ndio maeneo Kristo anahitaji ajulikane. Tulipoenda Zimanya tulichukuliwa kama wabunge, watu wa kusaidia nchi. Hata ukifika unapigwa makofi kwa mikutano, unaonekana mtu wa maana. Kumbe Mungu alikuwa ametuinua na Mungu akatupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa muda mrefu kwa shule moja, hakuna choo, hata ya walimu hakuna. Hayo ndio maisha tulikuta. Na bado Kristo sasa hivi anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tuguze kidogo alafu nimalizie mahali tuliposoma somo letu. Sitaingia pale ndani. Kuna mambo matatu manne ambayo nitaguza kwa haraka, halafu niachie mchungaji nafasi. Maana vile ameweka, nimesikia nimebarikiwa. Nimwachie nafasi amalizie. Pauli anasema Wayahudi wakakataa habari njema, na akasema nageukia mataifa, maana mimi ni safi na ndiyo niliyoamriwa na Kristo, maana nyinyi hamkatai, damu yenu iwe juu yenu. Na akaingia kwa nyumba ya mtu mmoja ambaye ni Mroma na ambaye sinagogi ni mkuu wa sinagogi wawili, na moja nyumba yake imepakana na Waroma na imepakana na sinagogi, na akaingia humo, akatoka kwa Yahudi. Yule mzee akamwamini Yesu Kristo na akabatizwa na familia yake, na hata mkuu wa sinagogi akaamini. Utasoma utaona pale. Na Wakorintho wengi wakabatizwa na wakaokoka. Mkuu wa sinagogi alikuwa na mapato, aliweza kukaa na Pauli, alikuwa ni mcha Mungu, lakini watu wa sinagogi lile la Wayahudi, Pauli akaachana na wao. Na usiku ule Mungu akamtokea Pauli akamwambia, usiogope, nena kwa ujasiri, maana mimi nina watu wengi hapa, wala hakuna mtu atakaye kudhuru. Nataka ninukue mambo matatu manne. Jambo la kwanza alimwambia usiogope. Hakimwambia simuogope, maana watu huogopa. Mimi niliambiwa umeenda Mlingo, utakuta na wachawi wa Mlingo. Na nikaenda mmoja nikamuoji, akaniambia kama mganga ameshindwa. Anataka wahubiri na waganga wenzako akumbue Mlingo. Nikajua kama tumeongea. Nikamwambia mzee, naomba haya maneno si nikuchukue na simu ukiongea. Akasema niko sawa. Nikamchukua nikaambia watu, akasema tutamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki yangu, lakini mimi si mchawi na wala mimi si mganga, lakini ni rafiki yangu in the mission. Bwana asifiwe. Hii inasema ya kwamba Mungu anasema usiogope. Inafika wakati kama mtu naogopa, lakini maandiko yananiambia kwamba haliniambia nisiogope kwa sababu yuko pamoja nami kila wakati, hatanilinda niingiapo na nitokapo. Bwana asifiwe. Na Pauli akaambia usiogope, nitakulinda, hakuna atakaye kudhuru, maana nitakulinda. Jambo lingine akaambia kwamba nena wala usiache. Isaia anaambiwa paza sauti kama tarumbeta, wahubiri watu wangu makosa yao. Haleluya. Jambo la kwamba akaambiwa usiogope. Lingine akaambiwa nena. Unajua unanena ujumbe uliopewa. Nimesema ujumbe wa Yona ulikuwa ni wa Ninawi. Kwa hivyo nena ujumbe uliopewa. Kama ni ujumbe wa Baraki, Malaki, ongea ujumbe wa Baraki. Watu wa Baraki wabarikiwe, wainuke wafanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mchungaji, tulifanya kazi kwa Tudor, na ile kazi uliyoifanya hata leo kikundi cha maombi wameniambia wanakuja kule kuangalia ile kazi, na walijenga kanisa. Na nilikuwa niwasubiri, nikamwambia nimeitwa na mchungaji aliyonikaribisha kwenu, kwa hivyo nitaenda huko, nyinyi njooni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kazi nilipeana, Bado ina maana ya kwamba wanahitaji tufanye kazi pamoja. Justus na wale wengine wakaenda wapi? Wakaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Halikwe Yesu. Kwa hivyo yeye ndiye alinitafuta, si mimi niliyemtafuta. Hata nikinywa chai na mke wangu asubuhi Jumapili, yeye ndiye alinitafuta. Jamani, nimezunguka nikitembea nipate kuwezeshwa na watu kwenda kupiga kelele Mlingo, angalau nitilie pikipiki mafuta niende Mlingo. Lakini Mungu ananiambia tuna mjengo wa kanisa, hatujasimamisha region, unajua, okay, tutakuombea. Bwana asifiwe, maana wataniombea. Bwana asifiwe. Na nikasema kama mchungaji ameniita, nitaenda huko nilikoitwa, maana sijapiga simu. Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu. Kwa hivi kwenda kunena, najua injili ni rahisi. Injili ni habari njema, lakini injili ina gharama from one place to another. Inahitaji wengine wasimame na huyu anaipeleka. Isipokuwa injili iko ndani yangu, habari njema iko ndani yangu, lakini very expensive kuitoa mahali pamoja kupeleka kwingine. Bwana asifiwe. Maana pikipiki petrol station, mtu wa petrol station hahitaji imani, anahitaji pesa. Hahitaji amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivi kunena kwa ujasiri, ujumbe tuliopewa ni lazima. Unapoona mwanaume ameshiba vizuri, nyuma yake kuna mke. Amen. Walio na wake mikono juu, maana wameshiba vizuri. Unapoona injili ikienda mbele, juu ya nyuma kuna support. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Pauli anasema ole wangu nisipohubiri injili. Kwa hivyo alihubiri injili maana aliwezeshwa kupeleka injili. Jamani, Yesu anaposema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, hata kapoajilia Roho juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea na Samaria. Tunaanza kwenda kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Tunaenda kwa baisikeli zetu. Bwana asifiwe. Kwa pikipiki zetu, wenye uwezo wa gari kwa gari zao, wenye uwezo wa ndege kwa ndege zao. Bwana asifiwe. Hili injili ya Mungu ifanye nini? Na kila mmoja anaenda sawasawa na uwezo aliopewa. Naonaga watu wengine wakienda kwa mguu, hata siwaambii pikipiki ina mafuta, namwambia penda, maana naenda kwa injili, ninamwacha mbele, maana amepewa uwezo wa kwenda kwa mguu, mimi nimepewa baiskeli wa pikipiki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja anatangaza na vile Mungu alivyomuinua. Nimesema niachie mchungaji nafasi. Sinimalizia tu hapa Zaburi 20, 68 verse 11. Nimalizie hapo, halafu mchungaji amalizie. Kile kingine pale ameambiwa mji wa Korintho, Pauli atakuwa na watu wengi. Sorry, Yesu ana watu wengi. Kwa hivyo tunapiga kelele kwa sababu watu waokoke. Kuna watu Mungu aliandaa mioyo yao. Mji wa Korintho kuna watu wengi. Katika Mission Field kuna watu wengi. Basi hao watu wengi tusiponena wataokoka vipi? Hao watu wengi tusipoenda kupiga kelele watamjuaje Yesu Kristo? Na kanisa lisipotuma wamishonari, wale watu ambao wanakufia dhambini, amani waganga na wachawi walio na mapepo wataokoka lini na hawajasikia? Maana imani huja kwa kusikia. Kina mama hoye! Kina mama hoye! Mchungaji, soma Zaburi alafu nimalizie, uje umalizie.
Zaburi 68 mstari wa 11. Psalm 68 verse 11. Biblia inasema hivi: Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Asante. Bwana alilitoa neno lake, na wanawake watangazao habari njema wanaitwa jeshi. Bwana asifiwe. Muulize, ni mwanamke jeshi au ni mwanamke tu? Uliza mwenzako, geukia mwenzako, mama, geukia mama mwenzako, mwambie wewe ni mama jeshi au wewe ni mama tu wa kupika sima yule kupikia yule mzee wako. Kwa hivyo Bwana Yesu anakutambua kama wewe ni mtangazaji wa habari njema, wewe ni mama jeshi. Maana inajulikana wanaume ndio jeshi, wanaume wawili wanatembea na mwanamke mmoja amebeba bunduki. Lakini mama ni jeshi anapotangaza habari njema. Mama ana chansi nyingi za kutangaza injili. Maana mama akitoboa, Mama akiamua mzee wake aokoke, mama anaokoka. Maana anamfanyia vituko ndani ya nyumba, baada ya nyumba, mpaka mzee alikuwa amekasirika anacheka. Bwana asifiwe. Hawa kina mama ni jeshi, wapigiwe makofi. Na nina imani ya kwamba wamama wakitumia nafasi zao vizuri, wazee wote watafuata mama zao kama makondoo wakienda kanisani, wakienda kanisani, maana mama ni jeshi. Haleluya. Hatumii bunduki. Hata Yesu alipofufuka, ujumbe ulipo kina mama, nenda mkaambie ndugu zangu watangulie kwenda wapi? Galilaya. Hawakuambia wazee, wamama ndio walikimbia mbio na ukubwa wao kwenda kutangaza Yesu amefufuka, ujumbe amefufuka. Wanajeshi wakatangaza ya kwamba Yesu amefufuka. Makofi kwa Yesu. Alafu kile inanishangaza nikimaliza mchungaji ni hii. Vile wewe mchungaji mkubwa, naomba usimame tu. Bwana asifiwe. Umeambiwa na mama Yesu amefufuka. Badala ya kwenda Galilaya unageuka mbio ukienda kaburini. Is it really kweli? Na vile uko mkubwa. Asante, Bwana asifiwe. Haya, mchungaji njoo umalizie. Njoo umalizie hapo. Haleluya. Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui missionary ulimaanisha ni mkubwa upande gani? Kwa cheo, kwa injili, kwa ukubwa, kimo, lakini hata hivyo ni kwa utukufu wa Bwana. Bwana akubariki sana kutukumbusha jukumu hilo letu. Bwana ametupa na ametupa kama agizo kupeleka neno injili kwa wale ambao hawajafikiwa, na tuendelee kutafakari juu ya ujumbe huo. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwamba siku ya leo umetumana kwetu na ujumbe umefika kwa njia mwafaka, kwa njia nzuri. Kila mmoja wetu amepata ujumbe. Tusaidie ili tuweze kutii neno lako na tupeleke injili kwa njia ile ambayo tutaweza, kwa maana tunapeleka injili kwa njia tofauti. Kwake yeye na mke wake na familia kwa jumla, umewaita na ukawapa kupeleka injili kwa mataifa. Ndio maana wameenda Ujerumani na wako pale kwa miaka sasa inaelekea 20, na bado wanaendelea na kufikia watu wako, kuwapatia injili ya wokovu, ili injili hii kupitia kwake waokolewe, wafunguliwe kutoka kwa minyororo ya yule mwovu ibilisi, watoke kwa giza ndipo waingie kwa nuru. Bwana, tunakushukuru. Tunaomba kwamba watumishi wako hawa utaendelea kuwashika mkono ili wapate kueneza injili, wafanye kama walivyofanya kule Kinango, wapande makanisa. Lakini hata hivyo hawatatumia nguvu zao pekee, wanahitaji our support. Kama kanisa tusaidie ili kwa njia fulani, kwa kiwango fulani, tuwape msaada wetu. Na makusudi ni kwamba waweze kufikia wengi na wengi wa kufahamu. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana wabariki sana. Nipe ile picha. Now kanisa, hapo mnaona picha. Mimi naangalia hapa na najua mnaangalia na inaonekana kwenu, sio? Mnaiona? Nisije nikazungumzia kitu ambacho nakiona mimi na waeleza, lakini hamkioni. Sasa pale, na si lazima awe mzungu, saa nyingine wao wanatupatia wazungu. Unaona hiyo mkono? Labda amebleach. Acha tuache hapa tu. Sijui ni mwanadamu, lakini ukimwangalia jamaa huyo Najua umewahi kutana na picha kama hii kwa mitandao, na kuna nyingine nitaleta baadaye siku nyingine. Hii picha inaonyesha missionary ambaye ameenda kutafuta kondoo waliopotea. Na ukiangalia picha ni ya kuogofya. Manake hapo ni kwa mlima, kwa mteremko, na huko chini hatujui kuna nini. Labda kuna mto, na huko chini kuna mamba kama wale walipatikana kule Canaan, on the way Canaan, eh? Wako huko wamefungua midomo yao. So huyo kondoo, mwana kondoo akaponyoka, anafanywa kitoweo. Vile vile naye missionary akaponyoka. Maanake hilo jiwe ameshikilia alina uhakikisho kwamba litamshikilia vizuri aweze kufanya vile anafanya. Na anafanya nini? Anajaribu kusaidia huyu mwanakondoo, maana manake mahali yuko, asiposaidiwa atakaa hapo, akufia hapo na asaulike. Tunazungumzia nini? Tunazungumzia wale kondoo, wale watu wa Mungu. Manake Mungu anapenda watu wote. Yesu nimewahi kuwaambia mara kadhaa hapa kwamba sababu moja kubwa hajarudi kunyakua kanisa ni kwamba kuna watu ambao hawajafikiwa, na wasipofikiwa tutaendelea kuongea Jesus is coming, Jesus is coming, itabaki soon. Manake they have to be reached and there have to be people called and sent waende wakawafikie. Wanafikia kondoo kama hawa ambao wako kule wamezama kwa dhambi, hawawezi kujisaidia wasiposaidiwa. Hawawezi kumjua Yesu wasipofikiwa na mmoja ambaye anamjua Yesu ili awatoe kule kwa giza. Basi kuna wale wa missionary kama hao wameenda, na angalia, huyu atahitaji support ili aweze kushika ule mwanakondoo amtoe kabisa, akisapotiwa amtoe kabisa, amlete mahali salama. Na unajua bado ni huko juu, maanake alichukuliwa hiyo picha sehemu kidogo tu, maanake kondoo ako pale, bado kuna kule chini, ako pale ameshikilia, bado kuna kukwea mlima. So atahitaji msaada. Kwa hivyo naweza kumwangalia kama missionary. Kwanza hiyo ni kondoo, missionary, alafu kanisa. Kanisa tumshike mkono. Yeye anashika kondoo, anatoa hatari kwenye hatari, na sisi tumshikilia missionary ili tuweze kumsaidia alete kondoo waliopotea. Na unajua akitoa huyu mmoja na kuendelea kutoa wengine zaidi, kazi ya kanisa na hasa mchungaji ni wakifika hapa kama vile mlivyo hapa. Nyinyi mnafikiri mlitolewa wapi? Sasa mkifika hapa, sasa kazi yangu hapo ndio nachukulia sasa, naanza kuwachunga, kuwalisha, kuwapa neno. Sasa mimi sijaitiwa hii ya kwenda kwa hatari. Hawa ndio wameitwa. Problem tunayo kubwa ni disconnect. Wacha tuzungumzie kanisa letu la AIC. Tuna mipango mizuri ya hii kazi. Na kanisa nyinyi najua mmejitolea vile ambavyo watu tukija kwenu tukiwaeleza huwa mnatoa support. Lakini napoenda juu, manake natoka kwa kiwango hiki naenda kwa DCC, naenda kwa region, hapo ndio kuna kidogo kizungumkuti. Na tumesema hivi tutaendelea na hiyo, lakini kwetu kama local church ndio hatuna uwezo wa kumshika kamili kabisa, tumkamate kama local church ya AIC Mbaraki tumsaidie aweze kuchukua kondoo kule kwa hatari. Lakini kiwango kidogo tu, kidogo tu kile tutaweza kwa sasa, tukitazamia kesho Mungu atatupa uwezo. Hiyo kidogo tunataka tuwashike hawa ili waweze kuendelea kutoa kondoo zilizopotea. Amen. Zile ziko kule kwa mashimo, giza. Manake hiyo ndio Mungu anapenda. Hiyo ndio ajenda kuu ya Mungu. Otherwise hiyo ajenda itakapotimia, Inatimia leo, tunaenda mbinguni. Amen. Wewe umekata tiketi kwanza, unasema amen. Iko kwa mfuko? Iko kwa mfuko? Maana tusiongee juu ya kondoo waliopotea, kumbe wengine wamepotelea humo humo. Swali kwako. Ila sasa tunatazamia hiyo. Kwa hivyo basi, huyu ndiye atakuwa missionary wetu ambaye ndiyo atapata support from elsewhere. Maanake hatuna full support as a local church for now. Na kwa nini tunaongea for now? Kwa sababu vile ametaja, walikuwa wametumwa kutoka Ukambani, wanasapotiwa na region ya kule Ukambani. Na ilifika mahali wakawaambia sasa support yetu hatutaendelea kuwapa ili muendelee kupanda makanisa. In fact, ni vile tu hawakutaja, walikuwa wanashauriwa sasa rudini nyumbani, mwachane na hii kazi. Sasa hiyo ni maoni aina gani? Mtu ambaye ameitwa ana moyo bado wa kuendelea kufikia, mnamwambia arudi nyumbani. Ni kama tu kuniambia mimi sasa, Kalulu umehubiri sana, umehubiri sana, sasa wewe wachana na hii kazi ya kuwa mchungaji, enda ukawe. No, I cannot. Hiyo ndio nilipewa tangu wakati ule Mungu alinipa mpaka siku ile nitarudi kaburini, ama siku ile Yesu atakuja aninyakue twende mbinguni. Hiyo ndio kazi yangu. Hizi zingine ni zile za kubahatisha tu, zile za kufanya kibarua tu kidogo kidogo. Kazi yangu halisi ni ya kulea kanisa kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa nao kazi yao ni kufanya hii. Ndio maana twende picha ya pili ninapomaliza ili mtangazaji aendelee. Ya pili, sasa wewe unapoona kama vile tunamuona sasa, tunasema they are very smart. They look smart. They look like missionaries ambao wamefaulu kwa huduma. Kama vile ukiniangalia unasema mchungaji wetu kwa muonekano anaendelea vizuri kihuduma. Hujui huko nyuma. Hebu tuangalie huko nyuma ili mbele hapo tumuone kama mtu ambaye amefaulu. Amefaulu kwa huduma yake. This is what we see. Front amepiga suti, ako sawa. Lakini nyuma hujui. Nawasomea, kuna hard work, kuna persistence, kuna late nights, kuna rejections, kuna sacrifices, kuna discipline, kuna criticism, kuna doubts, kuna failures. Hey, na pia kuna risks. Huyu muhuduma, huyu mchungaji, huyu missionary ambayo people don't see. We don't see what they go through. Hatuoni mahitaji, maanake hawajakuja hapa kutaja mahitaji. Nafikiri mimi nawashukuru kwa sababu wamishonari wengine wakipata nafasi kama hii, tuna mtoto ambaye anataka juzi tulifungiwa nyumba na kuna hii na, yaani wanataja mahitaji yao. Hawa hawajafanya hivyo. Mahitaji waliotaja hapa kidogo tu kwa ufupi ni mahitaji ya kihuduma. So hayo huwa wanaachia Mungu, na ndiyo yale ambayo wanayavumilia. Na kwa hivyo kama kanisa la AIC Mbaraki, kuanzia leo tujue hayo kwamba we will be offering a small support kulingana na vile Mungu atatutayarisha, na tukiendelea hivyo nina imani kwamba tutaendelea kukua in terms of kupanuka kirasilimali, ili tuendelee kuongezea msaada wetu kwa missionary huyu. Na hata Mungu akitujalia huko mbele tutakuwa na missionary mmoja, wawili, watatu, tukiendelea mpaka ifike siku ambapo tutamtuma hawe ni sisi tumemtuma. Huyu bado si wetu, lakini tunampatia support. Lakini naomba siku moja tumtume wetu, tuseme ni wewe tumekutuma, wewe unarudisha ripoti kwa payroll, wachungaji wa hapa wakilipwa anapata na mambo kama hayo. Makanisa yamefanya kazi kama hiyo. Makanisa yamefanya kazi kama hiyo. Of course kwa sasa tuna ma DCC na ma region kama vile alituma na region. Lakini makanisa yamejitolea kufanya hivyo. Nilipokuwa Nairobi nikisoma, wakati tulikuwa na mke wangu Nairobi, kuna kanisa tulikuwa tunaabudu inaitwa Karen Community Church. Na hiyo kanisa local church moja ilituma wamishonari kadhaa. Huko Lamu, wametuma wengine Uganda, Tanzania, Rwanda, A local church ambayo nafikiri idadi ya washirika ni kama vile tulivyo hapa. Kwa nini tusifikie hicho kiwango? Hebu mtu akatae na kusema nimekataa, tunataka kuinuliwa. Wewe uamini? Imani iko wapi? Sema tunataka tuinuliwe na Mungu, tunataka tupanuliwe na Mungu, tufikie kiwango cha kutuma missionary, na sio wa missionary, ni wa missionary katika jina la Yesu. Na nimetamka hayo nikiwa nimesimama kwa madhabahu. Wakati nitaondoka, yule atakuja ataendeleza hiyo, sio kuja kukata, akate mambo yale mengine, lakini the support for missions shall continue. Amen. Amen. Na si Bwana awabariki. Bwana atubariki tunapoendelea na hiyo huduma. Amen. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mbele ya madhabahu yako. Nimeweka nadhiri kwa niaba ya kanisa hili, Local Church ya AIC Mbaraki, kwamba tunaanza kusupport missions kiwango kingine, na tunaanza kidogo kidogo, tukiomba uendelee kutupanua, kupanua mipaka yetu mpaka tukafikie mahali tunaweza kutuma a missionary na tumsupport fully. Tusaidie missionary huyu Boniface pamoja na mke wake na familia kwa jumla, wako pale Mlingo. Tunawaombea sasa wanapoanza na kuendelea na huduma pale. Bwana, neema yako iwatoshe, iwabebe, ili watu wa pale wa Duruma wamjue Yesu, makanisa yapandwe na injili isonge mbele kwa utukufu wako, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Pigia Yesu makofi, makofi mazuri.